Bwanake hiyo.
Kwa hiyo manake Simba mtatumia
Tunatumia kiza cha kiza ndio.
Habari ya sezi, mimi ninaitwa Oswald kutokea hapa pa Nyavuni TV, na leo tumemfuata mzee wetu mzee Chembele ambaye ni mmoja kati ya wataalamu wanajua mambo fulani hivi. Tunataka tumekuja kuzungumza naye ili atuambie mechi hii kama yeye kutokana na utaalamu wake anaionaje, anaizungumziaje, ana nini anachokiona kwenye mambo yake ambayo mara nyingi waga akizungumza basi ujue hilo jambo linatokea. Mara nyingi tumekuwa tukimfuata tukizungumza naye anatuambia na kweli tunapata hakika anatokea, lakini leo kutokana na mambo yalivyo, hali ilivyo ni ngumu, matarajio ya Simba, je, ni nini anachokiona? Mzee Chembele, shikamoo.
Marahaba bana.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Leo tumekuamkia asubuhi asubuhi, tunataka tu tuzungumze kuhusiana na mechi hii ya Simba Sport Club na Al Masry kutokea Egypt. Mechi hii wewe unaionaje mzee?
Hii mechi ni mzuri tena tamu sana, lakini kuna ugumu mmoja katika hii mechi.
Ndio.
Si mechi ya kuichukulia masala. Al-Misri ni wao pia ni wataalamu.
Ndio.
Lakini mimi ninavyoiona hii mechi Al-Misri washakufa.
Ah?
Washakufa, Al-Misri washahamishwa zamani, washatoka.
Ah?
Kwa muono wangu Al-Misri maita washatoka zamani.
Ushatoka.
Washatoka, washafungwa.
Kwa nini mzee? Kwa nini mzee wangu?
Eh?
Kwa nini wa Al Masry washatoka?
Kwa sababu tuko nyumbani kwetu, tuna kila kitu, uwanja ni wa kwetu, washabiki ni wa kwetu, na sisi wenyewe wazee tumejipanga, tunaona tunashinda tu.
Ah, mzee wangu. Kwa hiyo mna uhakika kabisa mechi Simba hii anatoka na ushindi
Kuanzia matatu kuendelea juu.
kuanzia matatu kuendelea juu. Nini kinachokufanya kwamba uwe na nguvu ya kuzungumza kwamba leo Al Masry anakufa tatu kuendelea?
Uwezo mkubwa aliokuwa nao wachezaji wa Simba na uaminia. Na sio huo peke yangu, nadhani watu wote hata wa mitaani, achilia mbali mimi mtaalamu, hata wa mitaani wanajua hivyo. Ila mimi kwa uono wangu nakwambia hii mechi ni mshashinda, wa Simba washashinda. Haina wasiwasi yoyote. Ila tunategemea muda gani wataingia uwanjani, watatokea mlango gani, lakini kwa mlango wowote watakaofika Simba anashinda.
Mlango wote utakaofika Simba anashinda.
Mlango wowote Simba anashinda. Kuanzia tatu kwenda juu.
Kuanzia tatu kwenda juu. Lakini kumbuka Al Masry pia wana advantage, mnaweza mkafunga tatu kwenda juu, lakini nanyewe akabahatika kupata hata goli moja tu, basi Simba anakuwa amekata tamaa kuendelea na mechi hii. Wewe unazungumziaje?
Kwa Mkapa atoke mtu, ndo msemo wa Tanganyika wote. Kwa Mkapa atoke mtu. Na kama mtu anabisha aende uwanjani akaangalia mwenyewe, kwa Mkapa atoke mtu.
Ndio. Kwa hiyo unawapa tumaini wa mashabiki wa Simba Sport Club.
Mashabiki wa Simba waende, mashabiki wa watani zangu waende, na mashabiki wote waende wa mpira wakafurahi basi.
Ah, mzee Chembele.
Ndio kwenda kufurahi, wakafurahi tu. Haina tatizo.
Hakuna tatizo.
Haina tatizo.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Lakini kumbuka pia mmemwalika Mwamposa. Hii kwako huoni katika mambo fulani ile haiwezi kama kinaweza kuwa kina jambo kimeharibika.
Tunachokiamini kwanza, kuna giza.
Ndio.
Kuna kiza kinaitwa kitu kinaitwa kiza, mlamu. Unajua mlamu?
Ah, siujui mzee.
Mlamu ni kiza. Ukitaka kujua nitakwambia, lakini nitakwambia mlamu ni kiza.
Ndio.
Ukiveshwa hicho wewe unakwenda popote hujui unakokwenda.
Ah, mzee.
Ndio mlamu.
Kwa hiyo utakuniambia Mwamposa amevishwa mlamo au kwa sababu yeye ni nuru
Kwanza kuna mlamu na ufundi wa mpira. Kuna mlamu na ufundi wa mpira. Ufundi wa mpira kwanza tuna imani kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Mpanzu. Anawamaliza mapema. Kuna mtu anaitwa Kibu. Na wengine mnawafahamu, mnafahamu. Kuna kina Ateba pale. Vijana wengi wako vizuri na tuna wasiwasi nao.
Sasa hebu niambie sasa hapo kuhusu swala la mlamu na wachezaji umeingiaje hapo katikati?
Mlamu kiza, siwezi kukwambia mlamu ni kiza. Kiza unakijua?
Nakijua kisa.
Kiza ukiweka kizani unaweza kusoma. Kizani ukiweka unaweza kusoma barua.
Asiwezi.
Ndio hiyo kiza manake. Ndio kiza manake hiyo.
Kwa hiyo manake Simba mtatumia
Tunatumia kiza cha kiza ndio. Tunatumia kiza.
Natumia kisa.
Tunatumia kiza. Ndio maana naamini kwamba leo hawa Masari wanakufa. Wanafunga bao mengi sana.
Wanafunga magoli mengi sana.
Magoli kuanzia matatu kuendelea.
Tena bila.
Bila kitu wao wana kiza, unajua kiza.
Ndio.
Kiza huwezi kusoma barua kwenye barua, kwenye kiza usome barua. Kiza hata yule mzee mwenzangu Maulu nani huyu? Yule mzee mwenzangu wa Yanga, mnamna nani yule?
Mzee fulani kidogo jina lake
Alikwenda kuwashtaki Yanga, nani mnamwita yule?
Mzee Magoma.
Mzee Magoma anakijua kiza
Ah, mzee.
sana. Magoma ukimuuliza kiza akwambia kiza akijua. Magoma akijua kiza, na akisikia Magoma atafurahi kwamba anakijua kiza. Mlamu yake ni kiza. Kusikia Mlamu kiza. Kama vijana wa leo wamjui Mlamu ni kiza. Kwa hiyo mechi ya leo watu wasio na mashaka waende wakaangalia mechi, utafurahi. Haina tatizo.
Mara nyingi mashabiki wa Simba wamekuwa wakifika pale, matokeo yanakutana nayo, matokeo ni tofauti, na mpaka watu wanafika wanapata pressure, matarajio ambayo wanakuwa wamepewa na mashabiki au na viongozi wao na wasemaji wa Simba ni tofauti na yale ambayo wanakuta uwanjani. Je, na wewe umesimama kwamba kuwaambia kwamba waende kwa furaha, waende kifua mbele kwamba wanatoka na matokeo?
Nasema wasiwe na pressure, waende vizuri wakafurahi.
Ndio.
Waende wakafurahi, wakanue pipi uwanjani. Wakanue pipi, wakanue karanga watafune, haina wasiwasi. Haina wasiwasi.
Sasa naomba hapo hapo sasa, nini kinakufanya kwamba utuambie kwamba mashabiki wa Simba waende kifua mbele na kanunue pipi na karanga watafune?
Waende na kapu lao. Wana Simba wana kapu la magoli. Wabebe kapu lao. Waende na kapu lao, mna wasiwasi, watakinga magoli tu. Hatuna mimi nasema kwa Mlamu na maana ni kiza. Tunaamini Waarabu nao wana kiza chao, lakini sisi kwetu hawakiwezi. Tuna kiza cha nguvu.
Ndio. Ndio.
Neno kusikia Mlamu, Mlamu kiza. Na ukitaka kwenda kuangalia mpira leo kafurahi.
Ndio.
Kama wewe ni mpenzi wa Yanga, mpenzi wa Simba, mpenzi wa Azam, kafurahi mpira ni leo.
Kwa maana leo Mwarabu hapa anakufa.
Mlamu unafanya kazi. Hamna sasa.
Leo Mlamu unafanya kazi.
Mlamu. Mlamu unafanya kazi.
Ndio. Okay.
Waende watu wakafurahi. Sisi, mimi naongea hapa na uhakika wa jambo lenyewe. Siongei kama muhuni wa mitaani.
Ndio.
Naongea kama mzee Mlamu. Mimi naitwa Chembele, lakini nategemea Mlamu. Watu wote wanafahamu Mlamu Chembele. Mimi Mlamu. Kusikia Mlamu ni kiza.
Ndio.
Wanaonijua mimi ndo wananiita Mlamu, wasionijua nita Chembele.
Ndio.
Lakini Mlamu ni kiza.
Ndio.
Wale hawaoni mpira leo, mtashangaa watu wote.
Haoni?
Hawaoni mpira wale.
Leo haoni mpira wa Arabu.
Wataona uwanja tu wale.
Lakini mpira watu huona.
Au Mlamu ndio kiza manake kitawaingia.
Ndio. Du.
Wewe kutaka kwenda wewe nenda tu, nenda kaangalie, utashangaa shangao, wajua wapige wapi mpira, kiza Mlamu.
Du. Kumbe Simba mmejipanga.
Tumejipanga vya kutosha. Tumejipanga vya kutosha. Kuna Mlamu, kuna kiza. Ukisikia Mlamu mwanangu, kiza. Kizani usome barua kweli? Si mpaka oshiwe tando uone.
Ndio uone, ndio.
Kizani usome barua.
Ndio.
Huwezi kupokea mkono wa mwenzako uone manake. Na ndivyo kitakachowakuta leo wa Misri. Hatuna wasiwasi. Mimi nangojea tukishwa kunywa chai yangu hapa. Mimi chai yangu inaitwa Mtuluma bwana.
Eh?
Chai yangu inaitwa Mtuluma.
Chai yako wewe inaitwa Mtoluma.
Chai yangu inaitwa Mtuluma.
Maana yake nini?
Hiyo chai baridi sana hiyo. Inapata moto tumboni, lakini mdomoni baridi sana. Ndio chai inaitwa Mtuluma.
No.
Hujakunywa hiyo chai?
Ah, bado sijawahi kuinywa.
Mwambie bibi yako akuletee chai ya Mtuma, atakuletea.
Kwa wazee ndo wanajua chai hizo.
Ya Mtuluma ndio. Yeye unakunywa haina moto, inapata moto tumboni. Ndio hiyo chai inaitwa Mtuma. Ndio wakuta wale. Tunakunywa chai ya Mtuluma.
Du.
Mlamu manake ni kiza.
Na Mtuluma manake chai ya baridi.
Mtuma chai baridi, nakunywa sina tabu.
Kwa hiyo una tabu.
Nakunywa chai sina tabu.
Ndio. Du.
Ukitaka kufurahi wewe leo nenda ukaangalie mpira, na mimi nakunywa chai yangu ya Mturuma na Mlamu upo. Vijana wanaokwenda waende, ila wasing'oe viti tu.
Ndio. Mashabiki Waarabu wasing'oe viti.
Waarabu wasing'oe viti, Waarabu wasing'oe viti.
Lakini vurugu zinaanziaga na wana Simba. Wana Simba ndio wanaanza kung'oa viti. Waarabu kwa nini wang'oe viti?
Wanasimba kung'oa viti wale watani, wanasimba kung'oa viti watani wale waliwapakazia upele watani, ikaonekana Simba ameng'oa viti.
Lakini Mo kajenga vile viti vyote.
Ndio.
Mo kajenga kaondoa shida. Wale Simba wanajivunia vitu viwili, kwanza pesa, alafu uwezo wa kabumbu.
Ndio.
Pesa na uwezo wa kucheza mpira mzuri. Na asili hii ya Simba kushinda shinda mechi kama hizi ngumu, asili yao.
Ndio.
Asili yao hatushangai. 74 ilikuwa hivyo, wale kutoka Zambia waliwafunga Simba bao 4 hapa nyumbani, Mufulira Wanderers, wakafa 5 kwao.
Ndio.
Simba wakafuzu wakaenda. Kwa hiyo mechi kama hizi nyepe kuna bwana, unajua ushanisikia nichokwambia kwamba Simba leo wanashinda, unajua Mlamu
Mlamo umeniambia giza.
na Mtuluma chaipoa.
Ndio maji ya baridi ya. Ndio, ndio, ndio.
Mtuluma chaipoa. Ila sisi kwamba viongozi wa Yanga wa Simba hawatuoni. Wangekuwa wanatuona kutuuliza nini Mlamu, nini Mtuluma, wangefaidika sana. Wangefaidika sana. Tunakaa mitaani tunafanya kazi hizo kuokoa timu zetu zisiaibike. Hii timu kwa sababu ni ya mbali, hii timu ya Waarabu na hii tangazita ya Simba ni timu ya Watanzania. Hatuwezi kuitetea timu ya Waarabu. Hata kama Simba unioni nafanyaje? Simba inashinda kwa uwezo unaojua, kuna Mlamu, kuna Mtuluma. Utashinda.
Okay.
Kama kuna kiongozi yote wa Simba atakuja kuniona, nimwambie nini Mlamu, nini Mtuluma.
Ndio. Kwa hili swala linabidi tulifikishe kwa uongozi wa vilabu vyote viwili hivi au Sims.
Sikutumi wapelekee taaluma hii yangu, sikutumi wapelekee taaluma yangu. Taaluma yangu wataipata uwanjani tu. Wataambiwa watu kwamba kuna Mtuluma, kuna Mlamu.
Kuna mtu anarekebisha mambo kama hayo. Kuna vitu vinaonekana vya giza huko.
Vile kabisa vya kiza vinatengenezwa.
Kwa kuna watu wametengeneza. Okay.
Vinatengenezwa hivyo vitu, vinatengenezwa.
Ndio.
Hujaviona we Mtuluma au Mlamu, hujaviona?
Hivi vitu vya watu.
Sasa tembea hapa siku ya, ukitaka kujua hivyo vitu kwangu njoo hapa siku ya kiza, kama vile Jumamosi ndio siku ya kiza. Inakuwa kubwa sana, nitakuonyesha kiza. Waliona? Utaiona kiza, unaona Mtuluma, nitakuonyesha Mtuluma. Hatuna wasiwasi vijana, nendeni mkaangalia mpira. Mimi siendi kwa sababu nakataa makelele na pressure, makelele ya furaha.
Ndio.
Ndio nashindwa kwenda mpirani kwa sababu makelele ya pressure siwezi. Ingekuwa hakuna kelele ningeenda, lakini yale watashangilia sana watu kwa furaha leo. Nenda mpirani mwanangu kwa furaha.
Ndio. Basi hayo ni maneno ya mzee wetu Mzee Chembele ambao tumeweza kuzungumza naye hapa mawili matatu kuelekea mechi ya Simba Sport Club na Al Masry. Tumeambiwa kwamba kuna mtuluma huko ambao umeshatengenezwa na mlamu. Sasa wewe kama hujui maana mlamu, basi nenda uwanja wa Benjamin Mkapa ukakutana nao na uone jinsi Waarabu watakavyokuwa kizungazunga. Mimi naitwa Oswald kutokea Nyavuni TV. Asante sana.